Imeshtumiwa na baadhi ya wamiliki na madereva wa teksi za kidijitali kwa kile wanataja kama kudhulumiwa. Wakizungumza mjini Nairobi, muungano wa madereva hao wamesema kuwa kampuni kama vile Bolt, Uber na zinginezo zimekuwa zikiwanyanyasa. Gladys Macharia na taarifa hiyo.
Wakizungumza mjini Nairobi, viongozi wa chama cha madereva wa usafiri ya kidijitali wa teksi sasa wameipa mamlaka ya NTSA siku 7 kuwajibika na kuhakikisha kuwa maslahi yao yanatiliwa maanani. Viongozi hao wameilalamikia kile waliokitaja kuwa kunyanyaswa na wamiliki wa magari hayo wanaowalipa mshahara duni.
Tumefika mahali tunaomba serikali ya kwamba kwa sababu tunajua saa hii washachukua ushukani wa serikali mpya na kila ofisa katika kila ofisi ameweza kuchukua kiti yake katika serikali. Tunawaomba mambo yote waliotuahidia ya kwamba wataangalia mambo ya online drivers, kuhusu mambo ya price, kwa sababu tunaumia kwa bei, gari tunanunua pesa mingi na tunatoa ushuru mwingi mingi tukinunua gari, then tunaiweka kwa biashara, biashara ambayo tunapata less and dollar kwa mteja mmoja.
Kulingana nao, baadhi ya sheria za uchukuzi zinazowekwa mamlaka ya NTSA zinawanyanyasa, huku sasa wakitaka mamlaka hiyo pamoja na serikali ya kaunti ya Nairobi kurekebisha baadhi ya sheria hizo ili kuwawezesha kujidumu kimaisha.
We are hereby therefore addressing, we will wish to address you now as follows. One, that we drivers and car owners wish to give a 7-day notice to NTSA to withdraw the license that was issued to Bolt, specifically for total non-compliance of the TNC Rules 2022, and to sanction all the other non-compliant apps, namely Uber, Little, Faras, and Hover, and ensure that they fully comply.
Madereva hao vilevile wameeleza kati ya changamoto wanazokumbana nazo na kuitaka serikali ya kitaifa kuwajibika na kuhakikisha kuwa makampuni hayo ya uchukuzi hayawanyanyasi. Nikiripotia LookUp TV, jina langu ni Gladys Macharia.